Kikosi cha jeshi la wanamaji cha Nigeria, jeshi la ulinzi la Kenya, timu ya kaunti ya Mombasa na timu ya kaunti ya Nairobi ni miongoni mwa timu zilizothibitisha kushiriki katika mashindano maalum ya masumbwi ya meya wa jiji la Dar es Salaam, ambapo zinatarajiwa kuungana na timu za Tanzania. Huyu hapa mwenyekiti wa chama cha masumbwi Dar es Salaam, Karoli Godfrey, akizungumzia swala hilo.
Sasa timu ambazo zimekwisha thibitisha kushiriki ni timu ya kikosi cha wanajeshi wa wanamaji kutoka Nigeria, timu ya Mombasa County, Nairobi County na kikosi cha ulinzi cha Kenya. Na katika timu ambazo za hapa Tanzania zilizothibitisha kushiriki ni Kinondoni, Dar es Salaam City yenyewe, Tabora na Arusha. Mashindano haya ya kombe la mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam ni maalum kwa ajili ya kujenga udugu kati ya mamea hapa Tanzania na ikiwezekana hata nje ya nchi. Ndio umuhimu wake mkubwa ni kujenga udugu, ushirikiano kupitia michezo. Kwa Tanzania tupende michezo, tudhamini michezo yote kwa ujumla, tujitolee kwa hali na mali kujenga nchi yetu kwa kupitia michezo. Wachezaji wetu au watoto wetu wanaposhiriki michezo, basi hujenga akili na afya zao. Hiyo ndio la muhimu la kuambia Tanzania wenzangu.
Pambano la kimataifa la ngumi la kuwania mkanda wa dunia wa WBO kati ya bondia Cosmas Cheka na Milton Peter linatarajiwa kufanyika kesho katika uwanja wa taifa wa Ndani jijini Dar es Salaam, ambapo mratibu wa pambano hilo Juma Ndambile ameshuhudia upimaji wa uzito kwa mabondia mbalimbali watakaopanda ulingoni kesho kusindikiza pambano hilo.